Kama waziri inayoongoza tasnia hii, nimekuja kuwasindikiza mashujaa, mashujaa ambao wamefia kazini, wamekufa wakitekeleza wajibu wao. Hawa kwenye tasnia ya habari ni mashujaa. Ndio maana nimewaona wanahabari wenzao pamoja na huzuni, lakini wako hapa kuwasindikiza. Wamefanya kazi nzuri, pamoja na serikali kufanya yote yaliyofanyika. Bila wanahabari hizo kazi zisingeonekana. Kwa hiyo nimekuja kuungana na nyie kuwaaga na kuwasindikiza mashujaa wetu. Sasa nimepewa salamu hapa. Ya kwanza ni swala la sheria ya wanahabari na haki zao. Ni kweli wakati sheria hii inatungwa, mimi nilikuwa waziri wa habari, na tulipoitunga na kuhakikisha inapita baada ya kushindikana kwa miaka 23, lengo moja kubwa la kwanza ilikuwa ni kuifanya tasnia ya habari iwe taaluma inayoheshimika ili haki zao pia ziheshimike. Ndio maana tuliitunga sheria hii. Najua katikati kulikuwa na kusuasua kutekeleza sheria hii. Nataka niwahakikishie wanahabari, nimerudi nyumbani kuisimamia sheria hii na tutaitekeleza, haki zenu zitalindwa. Ninajua sababu ilitungwa na binadamu, inawezekana yako mapungufu ya hapa pale. Rais Samia alishaagiza tuyapitie mapungufu hayo, tutayarekebisha na kuhakikisha inakidhi matarajio na yale ambayo wanahabari wanayataka kwenye sheria hiyo. Kazi ya serikali ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri ya nyinyi kufanya kazi. Niwahakikishieni uhuru wenu, haki zenu ziko salama mikononi mwa Rais Samia, na mimi kama mwakilishi wake nitasimamia. Na tunaanzia hapa leo. Nimeambiwa katika marehemu wanahabari hawa wako wanaowadai waajiri wao. Sasa waajiri, nisikilizeni, leseni zenu ninazo mimi. Natoa siku saba, kakope, kauze mali, kafanye lolote. Kama kuna mwanahabari aliyefariki kwenye ajali hii anakudai mwajiri, hakikisha umelipa na umeripoti kulipwa huko kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mkuu wa mkoa baada ya siku 7 ripoti kwangu, niambie ambaye hajalipa tushughulike naye. Kutolipa haki za watu ni kuvunja sheria. Umemwajiri ili umlipe. Inawezekana umepitia hali ngumu, lakini hiyo ya hali ngumu tutazungumza baadaye kwa hawa ambao wako hai. Hawa marehemu siku 7 kuanzia leo, kama kuna mtu hakulipwa haki zake, familia yake ilipwe, na ukishalipa peleka ushahidi kwa mkuu wa mkoa kwamba umemlipa. Alafu haya mengine tutashughulika nayo baadaye. Lakini viongozi wangu wa juu jana wameniagiza jambo. Kumekuwa na matukio ya ajali kwenye misafara mbalimbali ya viongozi wetu, na bahati mbaya ajali hizi waathirika wakubwa ni wanahabari.